Vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mkali wako Msati yake M Jeda. Baadhi ungependa kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, nimetoka kule kwangu pia nimejikita kwenye ule ule msitu wa Amazon, na hapa tumekutana na Buzzman, mpiga picha. Nikisema mpiga picha ina maana mwana location wa kisasa yani. Bwana, tupo na mengi ambayo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mwana location huyu hapa Buzzman, kutokana na kitu ambacho kimetrend mtandaoni, yeye pamoja na jamaa mmoja hivi sitomtaja, nafikiri kwamba utamjua kwamba ni mtu gani. Bwana, kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, tupo naye hapa Buzzman kwa mengi ambayo tunahitajika tuyajue kwa siku ya leo. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Fresh. Unasemaje?
Tuko poa kabisa.
Shemeji?
Sina mke sasa hivi aisee.
Una mke?
Sina mke, sina mchumba.
Una mke, una mchumba?
Yeah.
Kwa nini?
Sijafikia kiwango cha kuwa na mke.
Bado upo mtoto au?
Mimi ni mtoto sana.
Okay, bwana, leo nimekusana kwa sababu tuzungumzie jambo fulani ambalo kwa sasa hivi lime trend kuhusiana na mwana location Mweusi OG kazungumza mengi kuhusiana na upigaji picha wake kwenye mwaka wa 2024, na amesema kwamba wewe kama wewe hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukafanya ili kumfikia yeye kama yeye. Ameongea mengi kuhusiana na wewe. Je, unaweza kutuambia nini kuhusiana na maneno ambayo aliyazungumza?
Mweusi OG.
Yeah.
Mweusi OG ni sawa. Unajua kila mtu na wakati wake.
Yeah, good.
Na kwa upande wangu mimi siwezi nikashindishana na Mweusi OG.
Yeah.
Kwa sababu ni mchanga sana mbele yangu mimi.
Good.
Ndio kweli wangu.
Ndio kweli wako.
Yeah.
Ina maana kiujumla kwamba Mweusi OG hawezi akakufikia kwenye picha za location.
Ina maana ni mchanga. Ingelikuwa ni bora asingelisema bado ni mtoto, ila ni mchanga.
Ni mchanga Ina maana bado amezaliwa yani.
sana tu. Bado ni kifaranga.
Kwa hiyo unaweza kutuambia nini kuhusiana na nani ambaye alizungumza kwamba yeye anapiga picha za kisasa na picha zake hata ukiziangalia unasema kwamba hii hapa ni picha. Yani hata ukiangalia kwa mbali unasema labda huenda hii ni movie. Kwa hiyo amezungumza kwamba yeye ni mtu pekee ambaye anapiga picha ambazo zinakuwa za kisasa, na pia akazungumzia kuhusiana na picha zake ambazo anazo yeye kutokana na comment ambazo walizitoa kwenye picha zake, na akasema kwamba ameshafikisha watu wengi ambao wana comment picha zake, na maana akiweka picha mtandaoni watu wengi wana comment, lakini wewe kama wewe haujafikia hata watu 500. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho?
Nimeshukuru sana kwa kuongea hivyo.
Yeah.
Kwa sababu siwezi nikakataa kazi yake. Ni kazi pia.
Okay.
Ila ujue mtandaoni hizi sanaa yetu ya kisasa. Kila mtu na upumbavu wake ambao anaofanya mtandaoni.
Yeah.
Ina maana yeye mwenyewe pale anashirikia upumbavu wake.
Okay.
Ina maana kwa upande wangu mimi kwa kazi zake labda kuna kazi ambayo alinishirikisha tukafanya naye.
Yeah.
Labda ndo kitu ambacho kilitaka kujitahidi kwa upande wangu mimi.
Yeah, ina maana picha ambayo mlishirikiana naye kidogo ndio itaka kwenda.
Yeah.
Lakini picha ambayo amepiga mwenyewe
sijawahi kuona picha ambayo hii jamaa imenigusa sana na mimi nikasema jambo na hapa ameua. Na kuna watu ambao unaweza kanilinganisha nao lakini sio Mweusi OG.
Kama wakina nani?
Ungeniambia sitaiga zake.
Kidogo ndo anaweza akakufikia yani.
Ambao tunaweza tukafuatana nao kwenye masuala ya sanaa ya picha.
Ya sanaa ya picha.
Yeah.
Na amezungumza kwamba kwa sasa hivi amekuja kabisa mwendo mkiki, na anasema kwamba yeyote ambaye yuko njiani atoke kwa sababu anakuja na picha za kisasa. Yaani ukiangalia unaweza kusema kwamba Breed Mask huyo hapo. Na wewe kama wewe unatuambiaje kuhusiana na huu mwaka, yani kuhusiana na picha?
Cha kwanza nilitaka kuambia aidha kwa watu ambao wanatufuatilia kwa TV yetu hapa Mamba TV.
Yeah.
Mimi mnajaribu kuelewa kitu.
Yeah, okay.
Sio mtu anafanya upumbavu wake mtandaoni, nyie mkaendelea kumsupport.
Yeah.
So Mweusi OG cha kwanza kazi zake hapa Kempo. Na sijui kama kuna mwana location ambaye anaweza akamwambia mwana location ni kama vile Mweusi OG etiendelee na kazi. Hapana. Inahitajika yeye kama yeye akae chini na wana location wamuoneshe njia.
Okay.
Kwa nini kazi aisa idea zetu tunatembea hivi.
Good.
Lakini sio idea ambazo nani Mweusi OG anatembelea sasa hivi.
Yeah, okay.
Picha zetu sisi zinaelimisha na zinamaanisha kitu.
Yeah, okay.
Unafanya kitu ambacho kipo kitaonekana na kitu ambacho kinakuja mbele.
Yeah. Good.
Yeah.
Na kuna picha ambazo waga zipo mitandaoni nikiziangalia ni kama zimefanana hivi kati ya wewe na Mweusi OG.
Kama picha gani hivi?
Kama picha ile ambayo unapiga afu upo mweusi kabisa yote. Afu naye pia nilimwonaga amepiga picha kama na hiyo.
Hamna, ujue cha kwanza ukiangalia mwanzilishi wa hizo picha hapa ni mimi Bizman na Young Pro Kempo nzima.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilikwambia alitaka kufuata mwenendo wetu sisi.
Kwa hata kutabia kwamba itakukopi.
Aliona picha yangu kwangu, ya picha yangu mimi ilimpendeza na akafuata ule ule director. Kwa nini akutafuta director mwingine?
Yeah, okay. Na siku hizi hatukuoni tena. Siku hizi hatuoni tena picha mtandaoni.
Zipo, labda unifuatilie wewe kama wewe.
Mimi nakufuatilia ndio maana nimesema.
Zipo.
Zipo kweli?
Cheki, sisi hapo ipo.
Tuongelee na swala ambalo lilitrend hapa kwamba kuna baadhi ya kampuni ambayo inahitajika kuchukua wewe kama wewe Bizman na kukupeleka Dar es Salaam kwenda kufanya probation, kwenda kufanya mambo fulani kuhusiana na uzinduzi wa vitu fulani fulani huko Dar es Salaam. Hivi ile taarifa ilifikia wapi mpaka sasa hivi?
Ile taarifa?
Yeah.
Wewe nani ambaye alikupatia hizo taarifa?
Mimi nilisikia.
Kwa nani?
Kwa mtu tu.
Kamuulizie imeishia wapi?
Wewe ndio unapaswa nikuulizie upate kuniambia kwamba ziliishia wapi, kwa sababu yeye kama yeye hakuniongoza na kuniambia kwamba zimeishia wapi. Kwa hiyo nahitaji nikutafute wewe uniambie.
So huo mchakato upo.
Yeah, okay.
Ila nilimwambia bado najenga jenga, ndio bado namalizia malizia.
Yeah, okay.
Issue ikikaa vizuri lazima nitembee.
Kwa hiyo unahakika Dar es Salaam?
Natembea kabisa.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, okay. Jambo la mwisho au neno la mwisho kuhusiana na mashabiki wako wote ambao wanapenda kufuatilia picha zako.
Mashabiki?
Yeah.
Cha kwanza nitataka kuwaomba samahani mashabiki zangu kwa picha ambazo naandaa.
Yeah, okay.
Labda kuna picha ambayo naweza nikasema picha za utupu. Hizo picha zipo.
Yeah.
So waendelee kunifuatilia na waandalia vitu vizito vikali. Natumaini mwaka ambao unakuja, aiza huu wote ni wa kwangu.
No.
Waendelee kunifuatilia kwenye channel yangu ya Bizman. Pia waendelee kufuatilia taarifa zangu kwenye Mamba TV.
Okay, asante sana. Na unategemea nini kuhusiana na kazi yako?
Kwa post aizaje?
Kutegemea tu kuhusiana na mafanikio.
Mafanikio?
Yeah.
Siwezi nikategemea kitu chochote, ila natumaini nitatoboa kwenye masuala ya foto.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho. Neno la mwisho kama changamoto. Bwana, mimi kuna changamoto moja ambayo nataka nikupe sasa hivi, na ni kama changamoto tu fulani. Najua kwamba tukizungumza kwamba asiyofunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. Nafikiri hiyo ni sentensi ya Kiswahili. Hiyo sentensi tukitoa kwenye Kiswahili tuipeleke kwenye Kiingereza tutasemaje?
Nimepotea kabisa. Labda na mimi naweza nikakuuliza.
Umepotea? Mimi ndio nimekuuliza, nahitaji kwanza unijibu.
Sijui kabisa.
Hujui.
Nisije nikatukana mtu bure.
Katika mtu. Okay, bwana, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa Bizman ambaye amezungumzia mengi kuhusiana na Mana Location huyu hapo Mweusi OG, na kuzungumza mengi tu kama jinsi ulivyomfuatilia na kama jinsi ulivyosikia alivyozungumza kuhusiana na mwaka huu hapa kwamba anakujia na picha za kisasa, na kwenye picha hizo kukiwemo picha za utupu. Bwana, kama nilivyozungumza hivyo, sina mengi ya ziada wala sina mengi ya kubonga. Kauli mbiu tu ukisizia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mwenyewe yetu kila siku. Nyuma ya kamera Just ambaye anafanya uso wangu unaitazama hapo ulipo na unanicheki kabisa ana kwa ana. Nyuma ya kamera ni Just kama jinsi nilivyokuambia, tupo chini ya Zami na Black Mamba anga za juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.